Karibu mtazamaji katika chaneli hii na kukaribisha kwa moyo wa furaha. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tafadhali na kusi subscribe na ufinye notification bell ili tutakapotoa video nyingine kama hii YouTube itaweza kukujulisha. Karibu na ubarikiwe sana. Hii leo mtazamaji, tunataka kuangalia jambo ambalo baadhi wameulizia kama tunaweza kutumia Luka 1 mstari wa 5 kuweza kujua tarehe halisi ambayo Mwokozi alizaliwa. Luka 1 mstari wa 5 inasema hivi, nikisoma katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elisabethi. Kuna baadhi ya watazamaji ambao wameulizia ikiwa tunaweza kutumia andiko hilo, kutumia zamu ya Abia kuweza kujua ni wakati upi maalum ambapo Mwokozi wetu alizaliwa, ama mstari wa 5. Kabla tujue hii zamu ya Abia ilikuwa inahudumu namna gani, hebu tuone wakuhani ama makuhani walikuwa na ibada inayofanana namna gani. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka 28 mstari wa 41, 28:41, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Haruni pamoja na watoto wake ndio walikuwa wamepewa hii ibada ya kuhudumu kama makuhani katika nyumba ya Bwana. 40 hiyo Kutoka 40 mstari wa 15 inasema hivi: nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani, na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Kwa hivyo Haruni pamoja na watoto wake wamepewa kazi hiyo ya kuhudumu kama makuhani mbele za Elohim. Na kazi hiyo Musa alikuwa ameelezewa jinsi atakavyofanya ili watu hawa wapate kuweza kuwa wametakasika kwa ajili ya kazi ambayo ilikuwa mbele yao. Katika Walawi 10 mstari wa kwanza, Walawi 10 mstari wa kwanza, na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatua kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Elohim ambao yeye hakuagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Elohim, nao ukawala, nao wakafa mbele za Elohim. Jambo hili tutalijadili zaidi katika siku zijazo. Lakini jambo ambalo ningependa tuelewe hapo ya kwamba Haruni pamoja na watoto wake, Haruni alikuwa na watoto wanne, kwa wale ambao labda huenda hawajajua jambo hilo. Tunaposoma katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 3 mstari wa 2, tena majina ya hao wana wa Haruni ni haya: Nadabu mzaliwa wa kwanza, Abihu, Eliazari na Ithamari. Kwa hivyo Haruni alikuwa na watoto wanne: Nadabu, Abihu, Eliazari na Ithamari. Mahali ambapo tumesoma katika Walawi 10 mstari wa kwanza na wa pili, tumeona Nadabu pamoja na Abihu walienda wakachukua moto wa kigeni ili wakuje waashie madhabahu. Na jambo lililofanyika ya kwamba moto wa Elohimu ulitoka mbinguni ukawala, nao wakafa. Kwa hivyo Nadabu na Abihu walikufa wakiwa bado wachanga kabla ya baba yao kukufa. Na sababu ya kukufa ni kwa sababu walikosa kufuata maagizo ya ukuhani ambao walikuwa wamepewa. Kwa hivyo Haruni akabaki na watoto wawili. Mtoto wa kwanza ambaye alibaki naye ni Eliazari na wa pili ni Ithamari. Tuone jinsi hawa watoto wawili walikuja wakahudumu katika nyumba ya Elohim.
Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 24 mstari wa kwanza hadi wa tano, utakaposoma hapo, na zamu za wana wa Haruni ni hizi: wana wa Haruni, Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Lakini hao Nadabu na Abihu walikufa kabla ya baba yao, wala hawakuwa na watoto. Kwa hiyo Eleazari na Ithamari wakafanya ukuhani. Akawagawanya Daudi na Sadoki wa wana wa Eleazari na Ahimeleki wa wana wa Ithamari katika utumishi kwa kadiri ya usimamizi wao. Wakaonekana wakuu wengi wa wana wa Eleazari kuliko wana wa Ithamari. Wakagawanyika hivi: wana wa Eleazari walikuwa 16 waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao, na wana wa Ithamari sawasawa na mbari ya baba zao wanane. Kwa hivyo unaona Nadabu na Abihu uzao wao uliishia pale. Kwa hivyo ukuhani ukabaki kwa Eleazari pamoja na ndugu yake Ithamari. Wakati ulipofikia mfalme Daudi akataka kazi ya ukuhani uendelee mbele kwa njia nzuri, alikuja akawagawanyia zamu, akawagawanyia kila mtu akuwe na wakati wake wa kuhudumu mbele za Elohim ama mbele za Bwana. Na alipoanza kuwagawanyia, ikaonekana ya kwamba wana wa Eleazari walikuwa wengi kuliko wana wa Ithamari. Kwa hivyo wana wa Eleazari wakagawanywa kwa zamu 16 na wana wa Ithamari wakagawanywa kwa zamu 8. Kwa hivyo ukiongezea 16 na 8 zinakuja zinakupea zamu 24. Hizo ndio zamu ambazo Daudi aliwagawanyia wana wa kuhani ama wana wa Haruni wale wawili waliobakia wapate kuweza kuhudumu mbele za Elohim. Hizo zamu 24 ambazo tumezisoma, Daudi alikuja akazichagua kupitia kwa kura. Unaposoma mstari wa 5 utaona ya kwamba walipiga kura ili wapate kuweza kujua ni nani atahudumu wakati fulani. Yaani kilichofanyika, kuliandikwa makaratasi ama vile walivyoandika wakaweka kwenye bakuli ama kwenye nini, kitu ambacho kimefunikwa na mtu akaanza kuchukua. Aliyechukuliwa wa kwanza atahudumu katika zamu ya kwanza, aliyechukuliwa wa pili atahudumu katika zamu ya pili, hivyo hivyo hadi kufikia mwisho. Hiyo Mambo ya Nyakati wa Kwanza 24 kuanzia 7 hadi 20 utapata kwamba kulichaguliwa zamu 24 ama watoto 24 waliochaguliwa, makuhani 24 waliochaguliwa ili wapate kuweza kuhudumu mbele za Bwana, kila kuhani kwa zamu yake. Ukisoma hapo uendelee chini, utaona hizo zamu zote 24. Labda swali linaweza kuwa hizi zamu ziliwekwa tu na Daudi ama ziliendelea kutambuliwa? Tunaposoma katika 28 mstari wa 13, hiyo Mambo ya Nyakati 28 mstari wa 13, neno inasema hivi: tena katika habari ya zamu za makuhani na Walawi na kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Elohimu na vyombo vyote vya utumishi nyumbani mwa Elohimu. Kwa hivyo tunaona inatambuliwa hapo. Hapo soma pia katika Mambo ya Nyakati wa Pili 8 mstari wa 14, anasema hivi: akaziamuru sawasawa na agizo la Daudi babaye zamu za makuhani za kutumika nao Walawi kwa kadiri ya malinzi yao ili kusifu na kuhudumu mbele ya makuhani kama ilivyohitajiwa kila siku. Tena mabawabu kwa zamu zao za kila mlango, maana ndivyo alivyoamuru Daudi mtu wa Elohim. Tunaona kumbe hizi zamu ziliendelea hata baada ya Daudi wakati wa siku za Suleimani. Hiyo Nyakati wa Pili 35 mstari wa 4, 35 mstari wa 4. Mkajiweka tayari kwa kadiri ya nyumba za baba zenu kwa zamu zenu, kama alivyoandika Daudi mfalme wa Israeli na kama alivyoandika Suleimani mwanawe. Unaona hata baada ya Suleimani bado zamu zinawekwa. Walawi na makuhani wanaambiwa kila mmoja ajipange kulingana na zamu yake. Kwa Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anajua wakati ambapo anafaa ahudumu katika nyumba ya Elohim. Jambo lingine ambalo ningependa tuweze kufahamu, tuweze kujua zamu ilikuwa na urefu wa kiwango upi. Zamu moja ilikuwa inafika wapi? Katika kitabu cha hiyo Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza 9 mstari wa 25, kuna jambo ambalo tunaambiwa hapo. 25 anasema hivi: na ndugu zao katika vijiji vyao wakaaminiwa kuingia kila siku ya saba, zamu kwa zamu, ili kuwa pamoja nao. Kitabu cha Nyakati kinatuonyesha ya kwamba walikuwa wanaingia, wanapoingia wanakaa huko siku saba. Kila siku ya saba wanaingia ili zamu ipate kuweza kuanza. Kwa hivyo zamu ilikuwa ya siku saba. Tuone kama andiko hili linathibitishwa katika Nyakati wa Pili 23 mstari wa 8. Nyakati wa Pili 23 mstari wa 8 anasema hivi: basi Walawi na Yuda wote wakafanya sawasawa na yote aliyoamuru Yehoyada kuhani, wakatua kila mtu au watu wake, hao watakaoingia siku ya Sabato na wale watakaotoka siku ya Sabato, kwa maana Yehoyada kuhani hakuzifumua zamu. Kwa hivyo hata wakati Yehoyada alikuwa kuhani, tunaambiwa ya kwamba hakuondoa zile zamu, lakini walikuwa wanaingia siku ya Sabato, yani zamu inaanza siku ya Sabato na itaisha siku ya Sabato. Kuhani anaanza kuhudumu zamu yake siku ya Sabato, wale wenye walikuwepo wanatoka, atahudumu kwa siku saba mpaka siku ya Sabato nyingine, yeye anaachia wale wanaoingia tena siku hiyo ya Sabato ili pia nao wapate kuweza kuhudumu kwa muda wa wiki moja ama kwa muda wa juma moja, siku saba. Ilipofika siku ya sikukuu zile tatu ambazo zimeamuriwa, ukisoma katika kitabu cha Hesabu, ilipofika katika sikukuu zile tatu, sikukuu ya Pasaka ama Pesa, sikukuu ya Majuma ama Shavuot, na sikukuu ya Vibanda ama Sukoth. Hizo sikukuu tatu hakukukuwa na zamu ya makuhani, bali hawa wote zamu 24 walikuwa wanakusanyika katika hekalu ili wapate kuweza kuhudumu kwa pamoja. Kwa hivyo inapofikia wiki ya sikukuu, kwa mfano wiki ya sikukuu ya Pasaka, hawa makuhani kutoka katika zamu 24 watakusanyika wote katika hekalu ili wapate kuweza kuhudumu. Katika sikukuu ya Pentecost ama ya Majuma, ingawaje ni sikukuu ya siku moja, lakini wiki hiyo yote, juma hiyo yote, makuhani wote katika zamu 24 watakuwa katika hekalu ili wapate kuweza kuhudumu. Na katika sikukuu ya vibanda ama Sukoth, watakusanyika tena wote 24 ili wapate kuweza kuhudumu mbele za Elohim. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili 5 mstari wa 11, anaelezea jambo hilo akisema hivi: ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwepo, walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Unaona, katika sikukuu makuhani hawakukuwa wanazishika zamu zao, walikuwa wanakusanyika wote kwa pamoja ili wapate kuweza kuhudumu mbele za Elohim. Mambo ya Nyakati wa Pili 8 mstari wa 12 uendelee ufike mstari wa 17, utaona katika sikukuu hii makuhani wote walikuwepo ili wapate kuweza kuhudumu mbele za Elohim. Labda unajiuliza sasa, kwa vile tumepata kwamba kulikuwa na zamu 24. Zamu 24 na mwaka wa Biblia ama Biblia inatumia kalenda ya lunisola, yaani inatumia kalenda kulingana na Mwanzo 1 mstari wa 14 ya kwamba mwezi, jua zitakuwa ishara ya kujua nyakati, kujua majira. Kwa hivyo ikiwa mwezi na jua zinakuwa ishara ya kujua nyakati na majira, Israeli watatumia zote mbili, wanatumia mwezi na wanatumia jua ili kuweza kujua nyakati na majira. Ndio maana inaitwa kalenda ya lunisola. Kalenda hii iko na majuma 51 ama 51 weeks. Ikiwa Makuhani wamegawanywa katika zamu 24. Ni kumaanisha ya kwamba makuhani hawa watahudumu kwa awamu mbili. Maana ukichukua 24 upige hesabu na mbili, na kila mmoja na hudumu katika awamu mbili, utapata kwamba itakuwa majuma 48. Majuma yale matatu ambayo yamebakia ndiposa ifike majuma 51 ya mwaka wa kalenda ya Biblia. Majuma haya matatu, moja ni wakati wa Pasaka, nyingine ni wakati wa Pentekoste ama majuma, sikukuu ya majuma, na ya mwisho ni wakati wa sikukuu ya vibanda ama Sukoth. Kwa hivyo ukiongezea tatu kwa 48 unapata kwamba kulikuwa na majuma 51 ambayo makuhani hawa wangehudumu. 48 wakihudumu kila kuhani kwa zamu yake kwa awamu mbili mbili, alafu majuma matatu wakihudumu wote kwa pamoja katika sikukuu ambazo zimeamriwa. Huwa zinaitwa sikukuu za sojoni, yani sikukuu za kutoka kwao waende katika Yerusalemu ili wapate kuweza kumwabudu Elohim. Oh, ningependa tuweze sasa kuangalia hizi zamu kwa makini, maana tumeona ya kwamba kuna zamu 24 na jambo lingine tumeona ya kwamba hii zamu urefu wake ni juma moja ama siku 7 kuanzia Sabato na inaisha Sabato. Jambo lingine ambalo tumeona ni kwamba zamu hizi walikuwa na hazishikwi katika sikukuu ya Pasaka, Pentekoste na vibanda. Kwa hivyo kuna mara tatu kwa mwaka makuhani wangehudumu wote kwa pamoja. Tukianza na zamu ya kwanza kama vile tulivyokuwa tumesoma 24 mstari wa 7 Mambo ya Nyakati wa Kwanza, tukaambiwa ya kwamba zamu ya kwanza ilikuwa ya Yehoiaribu. Yehoiaribu zamu yake ikiwa ya kwanza, basi itakuwa mwezi wa kwanza juma la kwanza. Mwezi wa kwanza juma la kwanza ndio zamu ya Yehoiaribu. Mwezi wa kwanza juma la pili itakuwa zamu ya Yedaya. Nataka tuende pamoja polepole. Mwezi wa kwanza juma la pili ni zamu la Yedaya. Mwezi wa kwanza juma la tatu, ningependa tufahamu jambo hili katika kitabu cha Walawi 23 mstari wa 4. Sikukuu za Elohimu ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Elohimu. Kwa hivyo wiki ya tatu ya mwezi wa kwanza ni sikukuu ya Pasaka. Ikiwa sikukuu ya Pasaka, jinsi tumejifunza, makuhani wote kutoka katika zamu 24 watakuja kuhudumu mbele za Elohim. Kwa hivyo mwezi wa kwanza juma la tatu ni makuhani wote wanakuja kuhudumu mbele za Elohim. Mwezi wa kwanza juma la nne itakuwa ni zamu yake, jinsi ambavyo tunasoma katika mstari wa 8 ya kwamba ni zamu yake Harimu. Mwezi wa kwanza juma la nne ni zamu ya nani? Ya Harimu. Jinsi tujuavyo, mwezi unakuwa na majuma manne ama matano. Kwa hivyo tutaruka twende mwezi wa pili. Mwezi wa pili juma la kwanza itakuwa zamu yake Seorimu. Hiyo ni awamu, tuko katika zamu ya nne ambayo ni Seorimu. Kumbuka tuko juma la tano, lakini kwa zamu tuko zamu ya nne kwa sababu zamu ya tatu hatukukuwa nayo kwa sababu ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka na wote wakakuja kuhudumu mbele za nani? Mbele za Elohimu. Kwa hivyo juma la sita mwezi wa pili itakuwa zamu ya tano ambayo ni ya Malikia. Juma la saba mwezi wa pili itakuwa zamu ya sita ambayo ni ya Miyamini. Tuko pamoja? Juma la nane mwezi wa pili itakuwa zamu ya saba ambayo ni Hakosi. Zamu ya Hakosi. Tuko pamoja?
Juma la tisa ambao ni zamu ya nane itakuwa yake Abia. Juma la tisa, lakini zamu ni ya nane, itakuwa ya Abia. Juma la tisa, juma la kumi, sorry, juma la kumi haitakuwa zamu ya tisa, lakini juma la kumi unapoenda katika tena Walawi 23 utaona kwamba walikuwa wameambiwa wahesabu siku 49 baada ya Sabato ya siku kuu ya Pasaka. Unapohesabu siku 49 alafu siku ya 50 inakuwa ni sikukuu, utapata kwamba sikukuu hii inakuja inaangukia mwezi wa tatu. Kwa hivyo mwezi wa tatu, juma la kwanza itakuwa ni sikukuu ya Pentekoste ama ya majuma. Katika sikukuu hiyo, juma hilo, makuhani wote katika zamu 24 watakuja kujihudhurisha mbele za Elohim. Jambo hili mpendwa, ningependa upate kuweza kulifahamu vizuri. Jinsi ninavyoonyesha katika jedwali hili. Uone ya kwamba kulingana na Luka 1 mstari wa 5 ambapo tuliambiwa Zekaria alikuwa kuhani katika zamu ya Abia. Tunakuja kuona ya kwamba Zekaria akiwa kuhani katika zamu ya Abia angehudumu juma la tisa katika mwezi wa pili. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo ningependa uweze kufahamu. Angehudumu juma la kwanza, juma la tisa katika mwezi wa pili, maana anahudumu katika zamu ya nane ya Abia. Na tulisema ya kwamba makuhani hawa walikuwa wanahudumu kwa zamu mbili, maana wako 24 watahudumu kwa zamu mbili ndio ifike 48. Ukiongezea siku kuu tatu inafika 51, majuma 51. Kwa hivyo Zekaria ama zamu ya Abia ingekujia katika wiki ya tisa ama juma la tisa mwezi wa pili, na pia ingekuja katika juma la 35 katika mwezi wa tisa. Hapo nielewe vizuri mtazamaji. Zamu ya Abia ingekuja mara mbili sawa sawa tu na zamu zingine zozote. Angehudumu wiki ama juma la tisa ya mwezi wa pili na angehudumu pia juma la 35 katika mwezi wa tisa. Baada ya kujua hayo, sasa ningependa tuweze kuangalia jinsi mambo haya yanaweza yakatusaidia. Tumeona kwamba Zekaria amehudumu juma la tisa katika mwezi wa pili na pia juma la 35 katika mwezi wa tisa. Unaposoma katika kitabu cha Luka, Luka 1 mstari wa 13, Luka 1:13, neno linasema hivi: Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabethi atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana. Kwa hivyo Zakaria amekuja amepewa ufunuo na malaika Gabrieli. Amemwambia kwamba utasikiwa, akiwa anahudumu pale katika zamu yake. Kumbuka kwamba zamu hii hatujaambiwa ni awamu ya kwanza ama awamu ya pili. Tumeambiwa tu ni zamu ya Abia. Hivyo na Abia alikuwa na zamu mbili sawa sawa tu na makuhani wengine, katika juma la tisa mwezi wa pili na katika juma la 35 mwezi wa tisa. Hizo ndio zilikuwa zamu mbili ambazo Abia alikuwa anahudumu. Zekaria angehudumu katika zamu hizo. Malaika amemtokezea na amemwambia amesikiwa, maombi yake yamesikiwa, na mkewe Elisabethi atachukua mimba na atamzaa mwana. Hiyo ni katika zamu yake. Zekaria ikiwa alihudumu katika zamu ya kwanza ama awamu ya kwanza ya zamu yake ambao ni juma la tisa mwezi wa pili, hakuenda nyumbani juma la kumi. Kwa sababu gani? Juma la kumi lililofuatia ilikuwa ni sikukuu ya majuma. Kwa hivyo sikukuu ya majuma iliwabidi wote 24 waje pamoja wahudumu katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo juma la kumi Zekaria hangeenda nyumbani. Kumaanisha kwamba Zekaria angeenda nyumbani juma la 11. Moja.
Juma hili la 11 tayari limetufikisha mwezi wa tatu, maana juma la 10 ambapo ni siku kuu ya majuma ni wiki ya kwanza ya juma mwezi wa tatu. Kwa hivyo wiki ya pili ama juma ya pili ya mwezi wa tatu ndio Zakaria anaenda kwake nyumbani, ikiwa alikuwa katika awamu ya kwanza, maana neno halijatuambia ni awamu gani. Ikiwa ilikuwa ni katika awamu ya kwanza, na ikiwa ilikuwa ni katika awamu ya pili ambapo Abia Zakaria angehudumu kwa zamu yake ya Abia juma la 35, ni kumaanisha Zekaria angeenda nyumbani baada ya zamu yake ya 35 ambayo angeenda nyumbani wiki ya pili ya mwezi wa tisa. Hapo ndio angeenda nyumbani baada ya zamu yake ya wiki ya kwanza mwezi wa tisa ama juma la 35 katika awamu zao za kuhudumu. Anapofika nyumbani Zakaria, hatujui ilichukua muda upi ndiposa akaweza kupatana na mke wake, lakini neno linatuambia katika 26 hiyo Luka, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Elohim kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazarethi, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyu ni Mariamu. Niruke nisome 31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yeshua. Kwa hivyo unaona mwezi wa sita 36, mstari wa 36 huwa inatuambia mwezi huu wa sita ulikuwa ni mwezi wa ujauzito wa Elisabethi. Kwa hivyo haikukuwa mwezi wa sita wa Biblia ama Elul, ilikuwa ni mwezi wa sita kulingana na ujauzito wa Elisabethi. Elisabethi alichukua mimba na akawa miezi 6 akiwa katika huo ujauzito. Ndiposa malaika anamtokezea Mariamu na kumwelezea jinsi anavyomwambia. Kwa hivyo ikiwa Zekaria alihudumu katika awamu ya kwanza, ndiposa akatokewa na malaika, ambao tumeona awamu hii ya kwanza ya mwezi wa tatu. Maana wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu ilikuwa ni sikukuu ya majuma. Kwa hivyo wiki ya pili ya mwezi wa tatu ndio Zekaria angeenda nyumbani. Angeenda nyumbani wiki ya pili ya mwezi wa tatu, ni kumaanisha ikiwa alifika nyumbani na mke wake akachukua mimba kipindi hicho, huyu mtoto huyu malaika anapomtokezea Elisabethi, anapomtokezea Mariamu na kumwambia hata Elisabethi ako ujauzito na ni mwezi wa sita tangu achukue mimba, ni kumaanisha alimtokezea karibu mwezi wa tisa. Ndio anamuelezea kwamba yeye naye atachukua mimba, maana Elisabethi naye amechukua mimba ambaye ni dada yake. Kati ya Yohana Mbatizaji na Masihi kuna utofauti wa miezi 6 kati ya watoto hawa wawili. Hilo ndio jambo ambalo nataka kumaanisha, lakini hatujui ni miezi ipi, maana kuna awamu mbili ambayo Zekaria angehudumu. Na kama angehudumu mwezi wa tisa, ni kumaanisha huyu malaika angeenda kwa Mariamu mwezi wa tatu kumwambia kwamba Elisabethi ako mjamzito na ni miezi 6 tangu afanye nini? Tangu achukue mimba. Kwa hivyo tunataka kumaanisha nini? Kulingana na vile tulivyokuwa tumeulizwa. Katika haya yote jinsi tumejadili, mtazamaji, unaona bado inakuwa vigumu kuelezea Mwokozi alizaliwa wakati gani hata tukitumia zamu ya Abia. Kwa sababu gani? Maana Abia alihudumu zamu mbili. Tumeona, na zamu ya kwanza ya Abia ilikuwa inakuja tu kabla ya sikukuu ya majuma ambayo ilikuwa wiki ya tisa ama wiki ya tisa ya mwezi wa pili, wiki ya mwisho ya mwezi wa pili. Acha nitumie neno hilo. Hiyo ndio ilikuwa zamu ya awamu ya kwanza ya zamu ya Abia. Na awamu ya pili ya zamu ya Abia ilikuwa inakuja mwezi wa tisa, wiki ya 35 ya mwaka, ndio Abia angehudumu katika awamu ya pili. Na hiyo ilikuwa ni wiki ya pili ya mwezi wa tisa. Kwa hivyo inakuwa vigumu kutokana na kwamba awamu ambazo walihudumu ni awamu mbili tofauti, miezi mbili tofauti, na Luka Hatuelezei ilikuwa ni katika awamu ya kwanza ndio malaika anamtokezea Zakaria ama ni awamu ya pili. Hivyo kufanya mambo yote ambayo tungedhania kwamba Mwokozi tungeweza kujua kuzaliwa kwake kupitia kwa Luka 1 mstari wa 5 inakuwa ni vigumu. Haya yote anajaribu kuonyesha ya kwamba Mwokozi pamoja na wale wote ambao walikuwa wa kwanza kushuhudia mambo haya, jambo hili lilikuwa ni kama limefichwa kwao. Unakumbuka Herode jinsi alivyofanya ukisoma katika Mathayo 2 mstari wa kwanza, mpaka akaamua kuua watoto wenye walikuwa chini ya miaka 2 kwa sababu hangeweza kujua ni wakati gani ambapo Mwokozi alikuwa amezaliwa. Kama angelijua, angepoint na aseme watoto waliozaliwa siku fulani wote wapate kuweza kuangamizwa. Kwa hiyo ni vigumu mpendwa kuweza kujua ni wakati gani Mwokozi alizaliwa. Lakini ni rahisi sana kujua alituambia tusherehekee nini. Maana wakati wa kufa kwake alisema ya kwamba tukumbuke siku ya kukufa kwake ama kifo chake. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 26 ukianzia mstari wa 27. Nianzie mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, Yeshua alitoa mkate, akawabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, toeni mule, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hapo tunaona jinsi Mwokozi alivyofanya. Alikitoa kikombe akawapea, akautoa mkate akawapea, na akasema mkate ndio mwili wake na kikombe ndio damu yake. Je, aliwaagiza ya kwamba wafanye hivyo kwa ajili ya ukumbusho wake ama aliwaambia namna gani? Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari, nitaanzia mstari wa 23, nasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yeshua usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitoa kile kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo umeona Paulo anatufafanulia zaidi. Anatuambia kwamba kile chenye Mwokozi alisema tukumbuke ni kifo chake, ama ukumbusho wake halisi ulikuwa ni kifo chake. Tutakaposherekea katika mwili wake na katika damu yake tunakuwa tumemkumbuka, lakini sio kusherekea kuzaliwa kwake. Na ndio maana kifo chake kilikuwa wazi. Kifo chake tarehe inajulikana, kifo chake mwezi inajulikana, lakini inapofika katika kuzaliwa kwake inakuwa vigumu kuweza kujua, maana jambo hilo liliachwa hivyo wanadamu wasije wakatukuza siku ya kuzaliwa kwake sawa na mataifa wanavyofanya, wakasahau na siku ya kufa kwake. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiza, Luka 1 mstari wa 5 inaweza ikajaribu kuonyesha jinsi ama Mwokozi alizaliwa kipindi gani. Na tunaona katika ukitumia za awamu zote mbili ya mwezi wa tatu na mwezi wa pili wiki ya mwisho na mwezi wa 9, hakuna ambayo inaweza ikaangukia tarehe 25 Disemba. Zote zinaangukia mahali tofauti tofauti ikiwa tutazitumia. Lakini bado inakuwa vigumu kutumia zamu ya Abia kuweza kujua ni tarehe ipi Mwokozi alizaliwa. Natumai mpendwa umeweza kujifunza kutokana na funzo hilo. Nakiri imekuwa ni funzo gumu labda kwako, lakini unapoipitia polepole utaweza kuielewa vizuri jinsi zamu hii ya Abia ilivyokaa na jinsi makuhani walivyohudumu katika hekalu. Kwa hiyo nakushukuru. Ikiwa bado hujasubscribe, tafadhali subscribe. Elezea marafiki zako, ndugu zako, ili wapate pia nao kuja wapate kuweza kubarikiwa na kujifunza pamoja nasi. Ukiwa na swali tafadhali liweke kwa chat box. Asante na ubarikiwe.